Ikiwa una ujuzi, onesha na boresha uwezo wako bila kujali umri wako. Kwa miaka ya hivi karibuni, wataalam na wafanyabiashara wengi walio chini ya umri wa miaka 30 wamekuwa wakiendesha biashara zao kwa mafanikio makubwa, huku wakurugenzi wakuu wenye umri mdogo zaidi wakiwa kama mifano na kukuza biashara zao katika mazingira ya ushindani. Leo, Darubini ya Biashara imemnasa Advait Thakur, kijana mwenye umri wa miaka 19 kutokea pale nchini India. Kijana huyu mtayarishaji wa programu za kompyuta, mjasiriamali mdogo, mtafiti wa artificial intelligence na teknolojia ya kipekee ya All Around Technology. Yeye ndiye mwanzilishi wa Apex Infosys India na kwa sasa ni mtendaji mkuu wa kampuni hiyo. Yapo mambo mengi ya kushangaza kumhusu, kwani akiwa na umri wa miaka 6, mwanateknolojia huyu wa India alianza kutumia kompyuta na alizindua tovuti yake ya kwanza, na amekuwa akifanya kazi na artificial intelligence, yani akili bandia, na cloud platform ya Google kwa miaka kadhaa hivi sasa. Wakati ambao watoto wengine wa karibu yake wakitumia kompyuta kwa ajili ya michezo mbalimbali, kwa Advait ilikuwa tofauti, kwani akiwa na umri wa miaka 7 alianza kujifunza jinsi ya kuweka msimbo. Mpaka kufikia umri wa miaka 14, Advait alivutia kila mtu kwa namna ambavyo alikuwa akiweka juhudi kujifunza mambo mbalimbali yahusuyo teknolojia. Baba yake Ravindra Thakur alifanya kazi kama meneja wa IT kwa miaka kadhaa. Mzee huyo alipokuwa akiandika misimbo, mwanaye Advait alijawa shauku kubwa na kufuatilia kwa makini kila hatua iliyokuwa ikifanywa na baba yake. Kwa udadisi mkubwa aliokuwa nao Advait ulimpelekea baba yake kumfundisha misingi ya kompyuta. Kuanzia hapo, Advait alianza kutumia internet peke yake na kusoma vitabu vya upangaji programu, na akaanza kujifunza kuweka msimbo peke yake kwa mafunzo ya mitandaoni, na akafanikiwa kuzindua tovuti yake ya kwanza ambayo alitengeneza kwa kutumia Hypertext Markup Language, lakini pia Cascading Style Sheet. Akiwa shule ya upili, aliamua kuanza kufanya kazi na mashirika yasiyo ya kiserikali, yani SHDC na Beautiful Tomorrow Foundation, ili kuwasaidia kupata hadhira wengi zaidi kupitia jukwaa la mtandaoni kwa kuwapa huduma za media za kidijitali bila malipo, jambo ambalo lilimfurahisha sana Mheshimiwa Rajkumar Badole, waziri wa baraza la mawaziri haki ya jamii. Pia alitengeneza programu inayoitwa Autism Awareness kwa ajili ya mratibu wa Google ambayo huwasaidia watu kujifunza kuhusu usonji na dalili zake. Mvulana huyo mwenye umri wa miaka 15 anaamini kwamba mafanikio yake ya haraka ni kutokana na wazazi na walimu wake ambao wanasema walimfunza na kumtia moyo hata kwenye masomo yake magumu, na wanajivunia sana kazi yake. "Walinipa fursa na rasilimali wakati nilipozihitaji zaidi. Kama isingekuwa kwa msaada wa familia yangu, nisingeweza kufanya kazi na kufikia kiwango kikubwa cha mafanikio kama hichi, amesema Advait. Thakur alionyeshwa kwenye The Startup India Top 10 Young Entrepreneur in India kwa mwaka 2018. Yeye pia ni miongoni mwa wajasiriamali vijana waliovutia zaidi kwa India mwaka 2018. Vilevile alipewa jina la mtaalamu wa masoko wa vijana mwenye ushawishi zaidi mwaka 2019 na Global Youth Marketing Forum. Pia alikuwa ni miongoni mwa washindi 100 walioorodheshwa na Summer with Google 2018. Thakur kwa sasa anashughulikia bidhaa inayotokana na IoT, yani Internet of Things, ili kutoa suluhu kwa baadhi ya matatizo magumu zaidi pale nchini India. Na huyo ni Advait Thakur, mfanyabiashara, mjasiriamali na mwandishi wa programu mwenye umri mdogo zaidi aliyefanya vizuri kwa mwaka 2023.